Mambo vipi mtazamaji mpendwa wa Simulizi? Kuna mwanahabari maarufu na muheshimika aliyekuwa akifanya kazi ndani ya Citizen TV ambapo leo hii ameweza kufanya jambo kubwa la aibu na lililoonekana kama usherati na upotofu mkubwa kwa jamii na nchi nzima. Tutaona mengi. Ungana nami hadi mwisho niweze kukupasha yote, na kama ni mara yako ya kwanza kupatana na YouTube channel hii, basi naomba uchukue sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi kila tunapokuletea. Mpenzi mtazamaji, mashabiki na Wakenya kwa jumla wamebaki midomo wazi huku wakishtuka baada ya picha za Sherlyne Anyango kuonekana pale mitandaoni. Picha hizo ziliripotiwa kuwa zilizoufichua uchi wake kwa sana, yani nudity. Sherlyne Anyango alikuwa staff wa Citizen TV hapo awali baada ya kuiacha kazi yake na kukuwa controversial socialite. Mbali na mambo yake ya controversy, Sherlyne pia ameiva sekta ya marketing, acting na pia public relations. Sherlyne aliweza kuwashtua wengi alipoenda live kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na kuonekana akicheza kwenye pole akiwa uchi, yani nude pole dancing. Kulingana na ripoti za live hiyo, Sherlyne alikuwa akitwerk na Wakenya wengi waliweza kuitazama live hiyo na ikaweza kuzua hisia tofauti tofauti, wengi wakifurahishwa na walichokiona huku wengine wakikerwa sana na jambo hilo. Mwaka jana 2021, Sherlyne aliweka wazi kuwa baba yake mzazi ambaye ni Bishop anaisapoti biashara yake ya kutwerk. Haya, Wakenya wengi hawajaweza kuelewa kwa nini Sherlyne Anyango aliweza kutoka kwenye kazi yake ya Citizen TV na kujiunga na mambo ya controversy. Hivi mpenzi mtazamaji, unaonelea vipi swala hili? Ni kwa nini Sherlyne aliweza kutoka Citizen TV na kuamua kuwa controversial socialite? Tueleze maoni yako kwenye upande wa comments. Ni hayo tu sasa hivi, usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media.